Mimi naomba tu kanaweza pata bibi, tunatafuta bibi please. Please, nataka mtu wa kuoa. Yaani mtu tu mwenye naweza shika, I can hug, somebody mwenye naweza kiss. Hivi ni si ati nini, nimechoka kunyonga. Huwa nanyonga mbaya. Yaani nanyonganga mbaya. Yaani nasema huyu sana napata wapi? Unajua venye nilikuwa na yeye nilikuwa nasikia poa. Time nikitaka nikimwambia babe kama unipatie, yeye ananipatia anytime. Alikuwa ananipea fresh, ananipea free. Mimi sidanganyi, mimi huwa nanyonganga. Na that's the truth. Why hide? Mimi nanyonganga juu tangu huyo bibi aniache, nanyonganga mbaya sana.
Experience ya kunyonga ni gani? Kinyongo na feeling aje?
Ukinyonga unasikia utamu, lakini hiyo utamu isikii mzuri. Hiyo utamu ni haraka, inaisha haraka. Unaona kama makucha yangu nilizikata juu kuna time nilijiguaranga bana.
Hello, what's up, what's up guys, it's Levin ndani ya Levyn TV kama kawaida. So guys, leo nimekuja na nini different kama kawaida. I think nilikuwa nimechapa interview ya kwanza na leo sasa nimekam na interview ya pili hapa. So ni follow up about the loyalty test, na mkikumbuka huyu msee nilimfanyanga a loyalty test na niliweza kumtafuta ili nikamna hapa nijue like a follow up, like kulienda vipi hiyo demu wake walikosana, but nataka kujua like wao kulienda kukaenda vipi. So guys, keep on subscribing tuelekea 40K. Endelea kuzia subscribe button hapo chini na utaendelea kutupush. So ni Levin hapa ndani kama kawaida. So leo nimekuja kufanya kitu hapa, so nisikie follow up ilikuwaje. Eh bro, niaje?
Poa poa.
Hebu wakumbushe jina lako, wakumbushe jina lako.
Jina yangu ni Kondele Man.
Kondele man.
Kondele Man ama jina ya usanii ni D Boy, you know.
D Boy, you know. Yeah. So guys, niko na D Boy, you know, hapa kama kawaida. So last time mazee alizusha bro. Hiyo ni juice na kunywa ama ni maji ama nini?
Hii ni juice kidogo tu ya kupunguza, yani kupunguza stress kidogo.
Oh. Yeah, so guys, kama kawaida mkikumbuka kuna loyalty test nifanyishanga huyu jamaa na ilienda like kulienda vibaya, like dem alitaja like dem alicheat. Sasa alikuwa amecheat ama ndio alicheat?
Bana, huyu dem alinifanya mbaya, lakini all in all, yani all in all, but tunaachia tu Mungu. Alinifanya mbaya lakini
So bro, unajua uli lefting interview ukaenda, like unajua nilijaribu kufollow up na mimi niliona like niko ulinijamia hapa. So what happened by the way after hapa, like ulitoka, what happened, ulienda wapi?
After the event, man, nilikuwa tu hadi niko confused juu huyo dem alini block.
Alikublock.
Nilijaribu nimpigie alini block.
So bro, ulikuwa unataka kumrudia na niliona kutoka hapo ulimjamia vibaya sana. Kwani tena?
As in, nilikuwanga tu nataka nimuulize shida yake ilikuwa gani. Yani aliamua tu hivyo, unaona? Like mimi I did all I can do best at least kumfurahisha, but alini disappoint yani. Sikuwa na expect kitu kaa hiyo, unajua? Yeah, kasa hii akona boy mwingine, unaona? So mimi pia nilisema siwezi pigana juu ya mwanamke, ni kumove tu on, nifanye kitu best I can do. Kitu nyota juu, acha ni focus na career yangu, ni focus na vitu zangu mbele, maisha yangu mbele. Yeah.
Okay, so bro, nikuulize, after mliachana, sio? Like kuna challenges umekuwa ukipitia tangu that time, eh? Ama kwanza hata before niende kwa hizo ma challenges, ulikuja ukapata dem mwingine hapo ama vipi?
Sahi sijapata so far.
Hujapata dem.
But natafuta mwingine, natafuta mwenye at least mwenye atakuwa faithful, anaweza settle, mwenye anaweza fikiria machua, tunaweza tufikirie machua venye tunaweza move forward.
Alafu bro, nakumbukanga last time mazuri chapianga mistari ingine imeweza, sio? Hebu bro aguzie. Kuna wase huko nje, unajua kuna wase walikuwa wanauliza, yule msemo ulikuwa na yeye huko mazee, alituangusha ajui kurap. Nikamwambia mazee, huyo msee ameimba the rhythms mazee. Nicheck kwanza by the way kwa YouTube yako. Hebu wakumbushe by the YouTube yako unajiita nani?
Niko na YouTube hapa nimebeba. Nimebeba YouTube yangu na natembeanga nayo.
Hebu onyeshe, onyeshe, hebu onyeshe, onyeshe.
As in natembeanga nayo juu inakuwa rahisi mtu anaweza elewa.
Aha. Juu bro, nilicheki kazi unafanya ni kazi safi sana. Hebu onyeshe.
Hii ndio YouTube channel yangu hii.
Unaweza iko fiti, inaonekana? Iko fiti. Bro, umeandika nini hapa?
Inaitwa D Boy.
My YouTube channel, The Boy, you know, subscribe, like, share and comment please. So guys, venye mnacheki hapa mazee, enda kwa YouTube channel yake The Boy, you know, mazee.
Nio D.
Kuza subscribe button.
Unacha space kwa kila words.
Yeah. Kuza hapo subscribe.
Unaandika tu D, unacha space, unaandika boy na W, unacha space, unaandika letter U, K N O. Kani kuna song mpya ina drop kesho. Inshallah naomba msupport. Song inaitwa Twak Makende, ni Christmas song.
Track Makende. Hey.
Ni Christmas, ni song ya Christmas, ni song kubwa sana.
Okay, so bro, nikuulize after kuachana na yeye, like challenges zimekuwa ukipitia ni kama gani bro?
Challenges zimekuwa mob man. Sasa unajua mi
Bro, nende kamera.
nilitoka nini? Nilitoka Kisumu, Kondele. So challenges zimekuwa mob. Juu unaangalia mse kama mimi saa hii, mali nakaa ni msali ni host tu, ni mse wa Waboma tu aliniambia, "Bro, usiteseke Nairobi, kama ukae na mimi."
So nikuulize, demu wako mlikuwa mnakanga pamoja ama like ilikuwa vipi bro?
As in tu si alikuwa anajua tulikuwa tunakaa pamoja. Nilimwambia
So like kwa hiyo msemo alikusaidia nyumba bado mlikuwa nakaa na huyo demu wako?
tulikuwa tunakaa naye, tulikuwa tunakaa naye na tulikuwa tunakaa naye.
Aha.
I think tulikuwa tumeshaelewana. Nilishamwambia, mimi nilimwambia mimi bado ndio nimetoka ushago, sijui vitu like kama tunaweza kaa tujuane vizuri, at least tunaweza saidiana venye tunaweza grow.
Yeah, so bro, kuna story ulikuwa umeniambia about your life, but hiyo ningependa ikuwe on another next interview yenye guest inaenda kuwaletea hapo next. But then alikuwa ameniambia story nyingine before nimfanyie loyalty test, nikamwambia story nyingine, but nikamwambia for now, that time nilikuwa nafanya only loyalty test, but for now nachapa content zote. So wacha kwanza nijue follow up yake na demu yake, nijue like life yake kwa vipi, then kuna chapa show nyingine next aelezee vitu zingine hapo za kushangaza ambazo aliniambia, sijui ni ukweli ama ni kweli. Ni kweli bro?
Ni ukweli.
Yeah, so msitoka hapo, kaa hapo hivyo, kuna show na wapostia next then mtaicheck hizo mani. So bro, like wase kuna mademu huko nje, kuna mademu walikuja kwa hiyo video. Hiyo video by the way inaelekea 50K. Sijui kama inaelekea ishafika 50K by the way. Ishafika 50K views. Na hapo niliona kuna wengine walikuwa, unajua kuna wale wana comment negatively about wewe na kuna wale wanasema ai maziwa yako fit, wako fit nini nini. So unaweza wachapia vipi? Kuna mademu wanaweza kuwa wanakutaka huko nje bro. Hebu mazee, hebu funguka roho.
Mi nasema me, I'm the most handsome man, the most handsome Luo man. So mi naomba tu, if you are a lady outside there, please. Mi naweza taka, nataka if you know you can cook, unaweza cook arega, yani arega ni unga ya kienyeji.
Aha. Eh bro, unapendaga food gani?
Yani ugali ya kienyeji.
Eh, ugali na?
Ugali tu ya kienyeji kwanza. Ugali ya kienyeji naweza kula hivyo.
Kwani bro unakula ugali kavu ama vipi?
Na mbuta.
Mbuta.
Mbuta fresh yenye imetoka Lake Victoria.
Wewe ni wakondele, sio?
Kondele si tuna deal na mbuta mostly.
Aha.
Ngege tunakulanga kidogo kidogo. So if you know you are a good lady unaweza cook, please.
Mm.
Nataka, I'm looking for a wife.
Aha.
Lakini natafuta bibi, natafuta bibi. If you are a lady, please, please nakuomba. Just slide hapo kwa DM, unifollow up. Natafuta bibi tafadhali. Usinikimbie.
Na si mchezo. Yeah, so venye umefeel mazee, huyu dem wako kuna venye walienda na yeye nini waka like wakapromotiona, like everything went apart, like kuliumana kiliumana. I think kama umewatch hiyo video unaweza pitia huko. But wase wengi wamewatch by the way, wase wengi wamewatch. Comments I'm sure hata zimefika 500 plus wamewatch, na wengine niliona akishare, wengine wanauliza like hiyo ni real ama ni comedy bro? Unaweza waambia ilikuwa comedy ama ni real? Wacha pia.
Zizi, I don't do comedy. Unasikia kama mimi mtu anasema ma comedian. Mimi si comedian. Then niwaambia mimi ni artist. I'm an artist. Na kama unaweza enda kwa channel yangu uangalie kuna muziki huko. Mimi sifanyi comedy. Ningekuwa na do comedy ungejua.
Bro.
So kwenye naweza waambia everything unaona hapa ni real. Huo dem mimi alinicheza. After all alinicheza, unaona? Mimi nilikuwa najaribu all the way ku make happy, unaelewa? But aliona like mimi, aliona mimi sifai, mimi sifiki ligi yake. Sasa ana ball na wase wengine huko nje, unaona? But all in all mimi nilikubali tu, but mimi natafuta bibi man, natafuta bibi yenye mimi naomba tu kanaweza pata bibi, bibi tunatafuta bibi please. Please nataka mtu wa kuoa. Yaani mtu tu mwenye naweza shika, I can hug, somebody mwenye naweza kiss. Somebody that naweza, yani naweza mshika shika nisikie smart, yani tunaweza shikana kwa nyumba. Somebody mwenye tunaweza build ideas together, tunaweza grow. Natafuta bibi. Natafuta bibi sana. Yani kama naweza pata bibi, if unajua unaweza kuwa good wife, please slide kwa DM. Natafuta bibi.
Yeah, so bro, unajua watu wakiachananga kuna venye watu huenda kunyonga. Bro, unanyonganga ama vipi?
Bana, inabidi saa zingine juu sasa utafanya nini, si kwa ubaya.
Bro, unanyonga?
Saa zingine inabidi bana, hey man kwanza, hey, bana una mbao hivi unaona yani hakuna bibi kwa nyumba, nyumba pia baridi ndio hiyo usiku, unatafuta hiyo joto, inabidi bana, inabidi unanyonga, lakini mi inabidi, mi sidanganye, mi huwa nanyonganga.
Eh?
Na that's the truth. Why hide? Mi nanyonganga juu tangu huyo bibi aniache, nanyonganga mbaya sana, mbaya sana hadi na yani mbaya ile nasikia hadi ai, nasikia ni kama hey, hata nisielezee mingi.
Kenge.
Yani ile nasikianga mbaya, lakini
Bro, experience ya kunyonga ni gani? Ukinyonga una feeling aje?
ukinyonga unasikia utamu, lakini hiyo utamu isikii mzuri. Hiyo utamu ni haraka, inaisha haraka. Mimi natakanga utamu. Unajua utamu ya mwanamke ni mzuri. Ukinyonga wewe ndio unamon peke yako kwa nyumba. Sasa hiyo ni utamu gani? Unagwara, unajigwara na saa zingine unajigwara hapo, unajigwara. Unaona kama makucha yangu nilizikata juu kuna time nilijigwaranga bana. Nilijigwara yani hadi nikasikia ni kama sasa mimi naweza kasema mimi unajua hizo ndo disadvantage, but advantage ya kunyonga ni ati, but mimi na feel kuna mtu aliniambia Kunyonga ni mzuri, inatumia ya Aramis.
Eh?
Aramis, ama mafuta ya kondoo. Mafuta ya kondoo, ile ya kondoo ile safi. But si, ni mzuri but si mzuri pia, iko na side effect.
Okay, so bro, you are going to kunyonga no more, sio? Leo anataka mrembo mazee.
Mi nataka bibi lakini kusema kweli Levin, si ati nini, nimechoka kunyonga. Huwa nanyonga mbaya, yani nanyonganga mbaya, yani nasema hey, huyu sana napata wapi? Unajua venye nilikuwa na yeye nilikuwa nasikia poa. Time nikitaka nikimwambia babe kama unipatie, yeye ananipatia anytime. Alikuwa ananipea fresh, ananipea free. Sasa siku hizi hadi sijui, lakini nataka bibi, natafuta bibi. Kama we ni wife you can cook. Wewe ni wife unaweza cook. Natafuta bibi above mtu mwachua, natafuta above 30, 30. If you are above 30, sitaki mtu wa 20s. Natafuta mwenye ako above 30. If you are above 30, tunaweza relate.
So bro, let me end my show here juu ya time. So guys, I think kama ni demu uko chini umekuwa interested na huyu jamaa, hebu by the way kuna namba nimeweka hapo kwa screen, hebu WhatsApp hapo ni connect na yeye. By the way ni msee mpoa. Yeah, ni msee mpoa sana. So
Mimi nitakufurahisha. Kwanza December 24th naenda narudi Kondele. Tutaenda na yeye, nitampeleka ni mtua aende aone Lake Victoria ajibambe, aende aone Mbuta, aone Ngege, aende aone Adel Adel. Adel Adel ni zile samaki ndogo ndogo hizi zinakaa kama omena.
Yeah.
Atajibamba sana.
Yeah, I think umesikia. So guys, let me end my show there. So hebu kama unataka hook up na huyu jamaa, hebu kama inbox yangu hapo ni hook up na huyu jamaa, ni mjamaa mpoa. Yeah. So guys, keep on subscribing and like guza subscribe button tuelekea 40K. Guza like, guza comment, share our content na nitashukuru. Let's meet on another next episode. By the next episode nataka kuhoji huyu jamaa. Kuna story alikuwa nichapiange about his life, like nataka kujua his life iko vipi. Yeah, so guys, keep on subscribing, keep on liking. Yeah. Bryson? Yeah.